Waislamu leo mna historia ya wachezaji wote, mna historia ya wachezaji wa Liverpool, Man U, Chelsea, na wachezaji sijui Man City, na wachezaji historia Yanga na Simba, lakini hamuelewi historia hata moja ya moja katika watu wema waliotangulia. Huu ni msiba mkubwa. Usipojijua wewe ni nani na usipojitambua wewe ni nani, basi unaumwa una ugonjwa wa akili. Ndugu zangu katika imani, huu ni mwezi wa Rajab kwa historia. Nachotaka niwakumbushe matukio ya kihistoria tu kwa kuyataja. Katika mwezi wa Rajab kama huu ndiyo Waislamu walipohama kutoka Maka kwenda Ethiopia, Addis Ababa au Habasha. Hapa Ethiopia masaa 2.5 Dar es Salaam Addis. Waislamu walihamia pale kwa Najashi, akawahifadhi Waislamu waliokuwa wananyanyaswa, wanadhalilishwa, wanapigwa, wanatukanwa, wakahama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatafuta njia mbadala baada ya kuona Maka la ilaha illa Allah inapigwa vita, haikubaliki. Akaondoka katika mwaka wa 10 wa kupewa utume na Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu, wakaenda Taif, kilomita 99 Maka Taif. Alipofika kule kwa kina Mas'ud na kina Ibn Abi Laila, akawalingania, wakamwambia ma raaina illa annaka tukhriqu thawba al-Kaaba ama arsala Allahu nabiyan ghairak, sisi tunachokiona wewe umekuja tu kuchana kitambaa cha Al-Kaaba, Mungu hakuona mtu mwingine wa kumtuma kuwa mtume zaidi ya wewe. Wakamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamnyanyapaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakampiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho akapigwa mawe, wakaambiwa vijana wa mjini pale Taif wakati ule. Mtume ametoka pale Maka kwenda Taif kwa miguu na amekaa kule siku 10 anawalingania. Kila anapofika pale anaambia semeni la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, msiabudu masanamu. Kila anapofika pahala, mwisho wakatokea vijana wakaanza kumzomea, wakampiga mawe, akawa anatoka damu, akakaa pahala. Na zile sehemu zote Mtume alizofanyiwa vituko eneo la Taif, kwa taarifa yenu, zile historia zile sehemu zipo, acheni kufungwa kamba na watu. Zile sehemu za historia zipo. Sizungumzi kwa sababu hata mimi hapana, nimefika na nimeona. Mwisho wiki moja na nusu iliyopita nilikuwa Taif alipopigwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mawe, na katika bustani ambaye alipewa tunda la zabibu na Addas, na lile shamba la mizabibu mpaka leo lipo. Waislamu, acheni kufungwa kamba, sigeuzwe mazwazwa kama wanavyosema watu wa Kigoma. Zwazwa maana yake bwegebwege tu, fala fala, kila kitu wewe unafuata tu. Hapana, Muislamu lazima ujitambue, na ndio maana Muislamu unapojitambua utapewa jina la ugaidi, utapewa siasa kali. Poa tu mwanangu, mwambie mi gaidi ndio, mi siasa kali ndio, kwa sababu huyo anayekwambia gaidi hata kuingiza peponi na hata kutoa motoni. Kitakachokuingiza peponi ni matendo yako mema, na kitakachokutoa peponi ni matendo yako mabaya.